Biashara ya chupa za plastiki ni kazi ambayo imezoeleka sana hasa katika miji mikubwa. Licha ya upatikanaji wake kuwa mgumu, bado watu wanapambana huku na kule kuhakikisha wanapata mkate wa kila siku. Ambatana nami Mkwaji Masatu katika makala hii. Kazi hii ya chupa za plastiki ama makopo hufanywa sana na vijana ambao huingia mtaa kwa mtaa, majalalani, kwenye mitaro na sehemu nyingine nyingi, ili mradi tu waweze kupata chupa hizi za plastiki. Mara nyingi waokotaji hawa wa chupa huonekana kuwa wachafu na wengine kuonekana kama wahuni, lakini yote hii ni kuhakikisha mkono unakwenda kinywani bila kujali unadhifu wa mavazi yao.
Hii nafikiri kutokana na ugumu wa upatikanaji wake, kwa sababu ni biashara inayopatikana kwa kuokoteza moja moja chupa mtaani. Kwa ndio maana nafikiri asilimia kubwa wengi waokotaji wamekuwa ndio design hiyo, kutokana na ugumu. Mtu mwingine wa kawaida kwenda kuokota chupa moja moja mtaani anakuta alikuwa kama atendei haki, hajitendei haki.
Shughuli yao huanza kwa kuokota chupa hizi kisha kuzipeleka kwa wanunuaji ambao hupima kwa kilo kisha kuzikusanya kwa ajili ya kupeleka viwandani. Jacobo ni mmoja wa wanunuaji wa makopo haya ambaye kupitia kazi hii hukidhi mahitaji ya familia yake, na licha ya kuwa na uzoefu wa miaka 4 anakiri ugumu wa kazi hii.
Hili eneo mimi sio mwanzilishi. Kuna mtu alianza kufanya biashara hapa, mwenye nyumba hii, lakini kwa bahati mbaya alifariki. Baada ya kufariki mkewe akaendelea kufanya biashara, baadaye ikamshinda. Akawa anaingia hasara, kila akienda kuuza anaingia hasara, akafunga biashara. Ndio akaniambia mimi ni dadangu, akaniomba kwamba bwana, kama wewe unaweza biashara njoo uje ujaribu. Ndio mimi nikaacha biashara zangu, nilikuwa nikifanya biashara kule Tazara Mapambano kule nani sokoni, kabidi ndo nianze. Sasa hivi nafikiri na mwaka wa 4 huu kwenye biashara hii. Ugumu wa biashara yetu kidogo, kwa sababu watu tunaofanya nao biashara asilimia kubwa ni naweza nikasema ni watu tunaita wauni. Kwa kiasi kikubwa anaweza, kwa mfano hivi, anaweza kakuuzia toka asubuhi mpaka jioni, usiku anaweza karudi tena kuja kuiba wenyewe hao mizigo hiyo hiyo umenunua kwao, lakini jioni wanakuja tena wanaipunguza kwa kuiba. Ndio changamoto iliyoanza nayo kwenye biashara hii. Changamoto nyingine ndio kama hivi, mteja kaja anakuletea chupa anakuuzia kama chupa, lakini ukishapima baadaye unamimina unakuta kuna vitu kachanganya vitu kama hivi. Sasa kwa mfano hivi kuna zingine za nazo tunanunua, nyingine hatununui, lakini kwa mfano hizi tunanunua hizi. Hii ni bidhaa inaitwa tunaita soli. Unaona ni soli, lakini bei yake iko chini kuliko chupa. Kwa hiyo ilitakiwa iuzwe tofauti, lakini kwa sababu mtu anataka tu apate hela nyingi, anakuchanganyia, anakupimia kama chupa. Hizi tunanunua kilo shilingi 200. Ni soli, nao wananunua kiwandani, Wachina wananunua. Ni aina ya ndala, sio yote. Yani kuna aina ya ndala ngumu ngumu hii ambayo mara nyingi ukikanyaga hata dizeli inapasuka. Ndio tuna lakini sio ndala inaobinyika ile ya mkate ile hatununui. Ni aina kama hizi ndala hizi ndio tunaita soli, ndio tunazonunua. Sio soli ya viatu. Soli ya viatu hatununui. Unaweza mwingine ukawa unamwamini ni mteja wako sana, Yule huwa mara nyingi tunamwamini na ndio wengi hao ndio wanaotuibia. Akiwa mgeni hivi unakuwa na shaka, huwezi kumkubalia tu, lazima ukague. Alafu cha pili unaweza mzigo ukawa akuja kuuza mteja, kutokana na uzoefu tulionao. Unajua tukisoma kilo 5, unajua tu huu sio kilo 5. Chupa haiwezi kusoma kilo 5 kwa ukubwa huu. Kwa hiyo huwa tunakuwa na shaka, tunaambiwa na mimina, humu lazima kutakuwa na uchafu. Kweli huwa tunakuta uchafu, wanatia maji. Asilimia kubwa zile chupa za maji wanatia maji tena. Hizi chupa nyeusi hizi ambazo zinakataliwa ndo wanatia sana mchanga. Zile ambazo nimeonyesha kule kwamba zile hazihitajiki, zile zenye rangi zile, ndio wanatia sana mchanga zile. Kwa usipokuwa makini ndio hii nikasema unaweza ndani ya wiki ukafilisika afu miguu juu. Usipokuwa makini.
Baada ya chupa hizi za plastiki kuokotwa, mauzo hufanyikaje?
Hizi chupa huwa tunazipima kwa kutumia mzani kule pale. Mtu anaokota kisha leta, tunachukua tunazipima kwenye mzani. Kisha pima kwa kilo, huwa mimi nanunua chupa aina hii nyeupe, sinunui mchanganyiko. Zile za rangi asinunui kutokana na soko langu. Matajiri wengi huwa chupa nyeusi, chupa wanahitaji nyeupe. Lakini ukikuta matajiri viwanda, kuna kiwanda kinanunua chupa mchanganyiko, asilimia kubwa zile nao huwa wanachambua zikifika kiwandani. Wanachukua zile za rangi wanaziweka tu, hazifanyi kazi yote. Wanaweka tu pembeni, wanaitunza kama takataka. Kwa nao huwa, lakini asilimia kubwa material wanaoitaka wanataka chupa hizi rangi nyeupe. Lakini kuna viwanda vingine kama tunavyopeleka mimi, wao hawahitaji hata kuchanganya. Moja kwa moja tu wanahitaji chupa aina hii nyeupe. Kwa mfano mimi ni kwa sababu nanunua nyeupe tupu hizi, kilo nanunua shilingi 300 kwa hapa kijiweni. Kilo moja shilingi 300 kwa sasa hivi. Lakini kuna wengine wananunua kwa mfano unasema mchanganyiko, wengine wananunua 200, wengine 250, lakini mimi kwa sababu nachukua zilizochambuliwa hizi nanunua 300. Kwa hiyo mimi hapa labda nimejitahidi sana kwa siku nimenunua kilo labda 50 kwa siku, kwa sababu aina, kutokana na aina ya chupa nayonunua. Kwa maelezo ya matajiri zetu wa China huko tunakupeleka, asilimia kubwa wengi wanunuaji ni wa China na Wahindi. Hizi chupa kishazinunua hizi kufika kiwandani wanazisafisha, yani wanatoa uchafu. Huwa wanazitengeneza hizi chupa baada ya kuzitoa hizo, kubandua makaratasi na hizo plastiki kwa hiyo wanazisaga. Ukishasaga inatokea chenga, ni material. Kwa hiyo ikishatokea hiyo chenga material, wanazilibegi, wanatia kwenye viroba, wanashona, wanazisafisha kwenda Ulaya. Sasa kwa kiasi, kwa maelezo yao kwamba Ulaya asilimia kubwa hizi chupa hizi wanatengeneza sana hizi nguo, jezi. Yaani jezi, nguo mtelezo hizi ndio wanatolea sana, wanatengenezea sana jezi. Nyingine wanatengenezea sana hizi cable, material nyingine nafikiri inayofuata. Lakini material namba moja wanatengenezea jezi, inayofuata zingine makapi yake wanatengenezea nani? Cable. Ushindani upo kwa kweli. Sema tu kwa mimi kwa sababu nina msimamo, ndio maana sijajali ushindani. Sasa huwa naangalia mimi ubora wa mali naohitaji basi. Hizi kazi inatusaidia. Kiasi tunachopata si kikubwa, lakini kwa sababu tunapata ni hela ya kula tunapata huko. Pia watoto wanakwenda shule. Kwa sababu chupa hizi mimi nikinunua nanunua 300, nakwenda nauza 350. Si kiasi kikubwa sana faida, ni kiasi cha kawaida tu. Na inategemeana na upatikanaji wake. Ikipatikana nyingi kwa siku 50 ni kubwa. Patikana nyingi, lakini kwa sababu kwa kipindi cha ambacho chupa zimeadimika na ushindani umekuwa mkubwa, faida yake kwa kweli ni ndogo. Faida tunapata ya kawaida ndogo. Tunakula, tunalipa kodi basi. Kuna makundi mawili. Kuna kundi moja hii kazi akiona anaidharau. Kuna kundi lingine akiona hii kazi anatamani afungue hata kesho. Sasa mwingine huyu anayefungua haraka anasema anafungua kesho tu afungue. Kuna wakati utakuta kanunua mwezi tu kaacha. Yaani hii kazi pia inahitaji uzoefu. Hizi kazi unaponunua faida yake ni ndogo. Unaona? Kwa hiyo inahitaji biashara unapofanya hizi uchanganye biashara nyingi, sio moja. Kama nilivyosema kwamba hapa mimi nashughulika na hizi pia mpaka chuma nanunua. Ndio maana utakuta kwa mpaka leo mwaka wa 4 nimeweza kuhimili. Lakini peke yake hizi chupa huwezi. Huwezi, faida inayopatikana ni ndogo. Unaweza kununua wiki mbili unaenda kuuza unapata 50,000 wiki mbili. Hela ambayo ni matumizi kwa sasa hivi, matumizi ya siku 5 tuseme. Ila ambao wana udharau sawa, wengine wanadharau kutokana na biashara yenyewe. Unajua biashara tunashirikiana na watu, asilimia kubwa ukikuta watu wanaokota chupa wanakuwa wachafu. Wengi ukikuta barabarani huko ni wachafu, wengi kuoga ni wavivu.
Kwa hiyo mtu mwingine kufanya biashara na watu wale anaona mimi biashara hata siwezi. Kwa hiyo anaona hata mwenyewe anaweza kawa mchafu kama walivyo wale wanaokota. Kumbe sivyo. Ni wewe tu, na ukiamua kuifanya biashara hii hata ungekuwa msafi biashara unafanya. Unawaambia kabisa jamani, kiroba kichafu hicho mimi sigusi. Ning'iniza mwenyewe. Sana nguo jamani, mimi sikuchafu, siwezi kubadilisha nguo mimi kila siku. Kwa hiyo ni kwa siku nibadilisha mara mbili. Ning'iniza, mimina. Kwa hiyo ukishawaambia hivyo basi nao wanaelewa. Ili kuiweka sawa hii biashara, nilikuwa naomba tu Wizara ya Mazingira, kwa sababu chupa za rangi kwa ujumla hazihitajiki. Wakae tu na wakae na wadau waache kuzalisha chupa za rangi. Chupa za rangi imekuwa ni uchafu. Vile unaweza nikakuonyesha hapa sasa, kwa sababu nikitikisa na chupa ninazo za rangi hapa zinakaa mpaka zinaoza. Hata kwa kuzitupa sina, ziko nyuma yangu, ziko kwenye neti. Yaani nilikuwa nanunua nazichambua natunza. Kwa hiyo mpaka zinakuwa nyingi. Kuna wakati mpaka inapokuja gari ya taka ndio tunaziweka taratibu taratibu kwenye gari ya taka ili zikatupwe. Lakini ni uchafu kwa sababu hata zikienda huko si viwandani ni uchafu umejaa. Kwa serikali jaribu kukaa na wadau wanaotengeneza hizi chupa wabadilishe muundo wa chupa. Wabadilishe muundo wa chupa ili chupa ziwe za aina moja ambazo soko lake ni popote unauza.
Nikakutana na kijana mwingine ambaye yeye hujishughulisha na kazi hii hii. Yeye anatuelezea changamoto ya ununuaji wa makopo haya, ingawa yamekuwa msaada mkubwa kwa maisha yake.
Mimi nanunua chupa, plastiki, viroba, lailoni, soli, chuma. Viwanda tofauti. Chupa napeleka Buza kwa China, soli napeleka Mwananchi Tabata, viroba napeleka Ubungo. Sawa? Chuma napeleka Vingunguti. Kitu kina uhakika wa kuuza na kupata hela yako salama, plastiki. Plastiki mara nyingi tunawauzia Waswahili wenzetu. Mtu mwenye msingi mkubwa ananunua plastiki anasaga. Akisaga anauzia China. Kama chupa watu kama sisi tunaibiwa tu sana sana. Wachina ni wataalamu wa kuiba kwenye mzani. Unaenda kuuza chupa pale kwenye mzani wewe huoni. Umeelewa? Unaambiwa kilo 26, kilo 27, sijui tumekata ngapi, imetoka. Yaani kwanza kama unaandika unaweza ukapata pressure. Useme nimepata kilo 300 afu napeleka hizi kilo 300. Unaenda kupata kilo 100 au 150. Umeelewa kazi? Kwa hiyo Wachina katika biashara hizi wamekuja kupata wao. Sisi tunapambana tupate hela kula. Kwa siku mimi naweza nikatumia laki kwa kununua mzigo. Kila siku moja nina uwezo wa kutumia laki. Kwa mwezi huu nimetumia 70,000, 60,000. Shauri mwezi huu unajua kama wanywaji maji sijui nini sio sana. Changamoto misingi hatukopesheki. Unajua biashara zetu mtu akiangalia anaona ile mikorokoro. Lakini kama ukitugia support inatakiwa kama biashara zetu kama za chuma, kama sisi watu wadogo kinachotubana vibali. Shauri chuma kama saa kutoa inabidi uwe na kibali, saa kununua kibali. Kibali cha chuma kinasemekana kwa mwaka 1,500,000. 1,500,000 ukinigia mimi hapa nanunua vitu vyote. Na kwa mwaka mimi siwezi kuipata hela hiyo. Umeona? Kwa biashara hizi zingine bado tunapambana, lakini hela kula vile vile kidogo kidogo. Wenzetu tunaoshiriki nao unawajua jinsia gani na watu wa design gani. Chupa inawekwa maji, chupa inawekwa mchanga. Umeelewa? Umepima kumbe ndani kuna maji, ndani kuna mchanga. Ukija kumwaga mchanga, ukimwaga nini umeibiwa kilo 7, kilo 8. Kwa changamoto zipo. Kiroba kimeloa. Umeona? Plastiki inabidi uzijue plastiki gani inaenda, plastiki gani haiendi. Kama unamweka mtu mgeni, hilo zoezi. Hapo ndo userious wa kazi yako, usiogope uchafu. Na wewe uchezee uchafu. Mtu kamwaga mzigo, inabidi upekue. Upekue, upime uchafu, ukatane kilo naye. Na mwingine akiona huyu jamaa anakagua sana, lazima ahame. Atafuta mzani, anajua uchafu atapima. Mama na sisi atuangalie. Shauri mimi ukinigea mkopo wa kurudisha kwa wiki siwezi. Umeelewa?
Mkopo kwa wiki, shauri mimi nakusanya hadi wiki mbili biashara ndio niuze. Sasa ukiniambia marejesho ya wiki, mimi ushanikimbiza kwenye mkopo huo, mimi simo. Kwa mikopo sio kila mkopo lazima mtu arudishe hela kwa wiki. Ijulikane huo mzunguko wake wa hela upoje na anaweza akapata hela kivipi ili apate mkopo.
Eneo la ufukwe ni eneo ambalo hupokea taka nyingi kutoka baharini, ambazo chanzo chake ni utupaji taka ovyo, hasa katika mito inayotuzunguka. Mwenyekiti wa eneo hili anatueleza namna ambavyo bahari huchafuliwa kwa taka hizi.
Kama mnavyoona hapa, nipo na taka za plastiki, kwa maana hizi chupa, lakini haya yote haya yanatoka ndani ya bahari, kwa maana mto Msimbazi na mto Ng'ombe zinaletwa. Lakini wakati huo huo tumeanzisha eneo ajira kwa vijana kwamba wao wanazikusanya hizi taka ambazo chupa na takataka zingine, na wanakuja hapa wanapima, na katika kupima kwa huyu walioweka hapa kupeleka viwandani. Kwa hiyo muone kwamba jinsi gani bahari inavyobebeshwa mzigo, matumizi, uharibifu wa mazingira unaofanywa na binadamu. Kwa maana hizi takataka hazizalishwi ndani ya bahari, bali wanadamu huko mitaani wanavyotumia plastiki, wanavyotumia machupa na takataka zingine huingiza katika mto, na mto ule unavomwaga maji katika bahari, na matokeo yake unamwaga katika Coco Beach, na matokeo yake ndio kama mnavyoona uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa. Lakini uharibifu huo huo pia umeleta tija kwa vijana, kwa sababu tumebidi tuwaweke vijana eneo hili kama kambi yao kwa kuwapa ajira ya kusafisha bahari, na wakati huo huo wakijipatia ajira ya kuzoa takataka. Na natoa wito kwa mamlaka zingine ambazo za usimamizi wa usafi wa mazingira, na kama mnavyojua bahari yetu ni oevu, na kwa mujibu wa nadhani wanaoshughulikia bahari, watu wa Marine Park, watu wa hifadhi, kwa sababu humu kuna viumbe, hizi takataka za plastiki endapo watakula hawa viumbe ni hatari, wanaweza wakafa. Sasa lazima zichukuliwe jitihada za maksudi kuhakikisha hizi takataka zisifike baharini. Sasa sijui kiutaalamu kwamba wanaweza kuweka nyavu katika zile eneo la daraja kwa maana ili tuweze kuzivua au hiyo, sasa mimi kitaaluma huko sielewi, lakini kama wapo na wenye kuhusika, basi mimi natoa mwito tufikie wakati tulinde mazingira yetu kwa ajili ya viumbe hai wa baharini, tuwalinde kwa sababu ya vizazi vyetu na vizazi vijavyo, kwa sababu hali ya uharibifu wa mazingira ni mkubwa mno, na ukizingatia haswa kipindi cha mvua ndio takataka zinakuwa nyingi za plastiki, na wataalamu wanatuambia kuna vipande vya plastiki ndani ya bahari zaidi ya milioni 25. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya miaka mitatu nyuma. Sasa mpaka leo vinaweza vikafika hata milioni 60 au 70. Ina maana baada ya miaka 10 au 20 vipande vya plastiki vitakuwa vingi kumbe kuliko idadi ya samaki. Sasa ni kuna hatari viumbe hao wakatoweka. Sasa bila kuchukua juhudi za kimaksudi kunusuru hawa viumbe ni hatari kubwa mbele yetu. Kwa mfano kama mnavyoona mkononi mwangu na ceiling. Hizi ceiling tunaziokota hapa bichi, lakini hatuzijui zinaletwa kwa njia gani, hatuzijui zinatokea maeneo gani, lakini katika hizi fuko zetu, katika tukifanya usafi tunaziokota, lakini ndani ya kuziokota tunazihifadhi. Lakini sio hizo tu, tuna miswaki mingi sana tu kama mtavyoiona hapo, lakini sio miswaki tu, tuna peni, mabaki ya peni, lakini sio peni peke yake, kuna kondomu ambazo zilikwisha tumika pia, hizi zote zinaokotwa na zinahifadhiwa kwa lengo kwamba tunaonesha jinsi gani mwanadamu alivyokuwa mharibifu wa mazingira na hathamini mazingira. Sasa kwa kuonesha hivyo lakini sio hivyo tu, kuna matakataka mengine kama mnavyoyaona haya yanayotokana na mabaki ya majasi, maboya ya nyavu ambazo zindala zimetumika uswahilini huko, zilivyochoka zikaingizwa katika mto, na mto. Haya yote yanaletwa na maji ya bahari, lakini haya yote yanasababishwa na mwanadamu ambaye yeye ndo mchafuzi mkuu wa mazingira. Kwa hiyo lazima elimu itolewe. Bila elimu hatutakuwa salama sisi wenyewe, lakini bila elimu na viumbe vya baharini navyo havitakuwa salama.
Lakini pia tunawashukuru hawa ndugu zetu hawa ambao waliotengeneza hili banda, ambao hao tunashirikiana nao bega kwa bega kwa ufadhili wao na hisani zao, wamekuwa ni wadau wakubwa wa kutusaidia kusafisha mazingira. Lakini pia wao wanasafisha hizi takataka za ambazo ni tunasema za plastiki. Pia wao tayari kuna vifaa wanavitengenezea na imeshakuwa ajira. Hata hizi chupa hizi wanakata zinakuwa glass kwa utaalamu wao.
Taka zimegawanyika katika makundi mbalimbali kama taka ngumu na taka za maji, taka zenye sumu na zisizo na sumu, taka zinazorejelezeka na taka zisizorejelezeka. Chupa za plastiki zipo katika kundi la taka ngumu na ni aina ya taka ambazo hurejelezeka ili kutengeneza bidhaa nyingine za aina mbalimbali. Nimekutana na Ndimbumi Joram kutoka NEMC. Yeye anatueleza namna taka hizi zinaweza kuwa malighafi katika viwanda na kuwa chanzo kikubwa cha kipato kwa wajasiriamali.
Taka za chupa za plastiki zinarejelezeka, na ndio maana ukiangalia kwamba moja ya taka ambazo hazijakuwa changamoto kwa sasa katika nchi yetu ni taka za chupa za plastiki ambazo zimekuwa ni malighafi kwa viwanda vingi sana vinavyozalisha bidhaa za plastiki. Chupa za plastiki zinatumika kuzalisha bidhaa mbalimbali. Zinarejelezwa kuzalisha mikeka, mifagio, nyuzi, bidhaa nyingi sana. Kwa zimegeuka kuwa malighafi katika viwanda vyetu, vimetoa ajira kwa wale ambao wanakusanya, lakini pia ajira kwa viwanda ambavyo vinaanzishwa kwa sababu ya kuwepo kwa hizi malighafi za chupa za plastiki. Chupa nyeupe na chupa zenye rangi kwa wale wenye viwanda wanaorejeleza zinatofautiana katika soko. Kwa uhitaji wake katika viwanda sio mkubwa, labda kwa sababu zina rangi, kwa hiyo ile rangi ya chupa inaonekana katika bidhaa ambayo wanaenda kuitengeneza, lakini zinarejelezeka. Ni ubora ndio unatofautiana. Chupa za plastiki kwa ujumla wake zina changamoto kubwa sana kwenye mazingira, kama ambavyo zilivyo taka zingine ngumu kama zisiposimamiwa ipasavyo. Tunafahamu wote kwamba chupa za plastiki pamoja na taka zingine zina madhara makubwa katika miundombinu, hasa miundombinu ya barabara, kwenye mifereji ya mvua barabarani. Zile chupa zikienda kuziba kwenye ile mitaro kunatokea mafuriko. Lakini pia tunaona madaraja, inaweza kaende kaziba maeneo ya madaraja, matokeo yake maji yanakosa sehemu ya kupita ile njia yake, matokeo yake yanaweza hata kuangusha, kubomoa madaraja. Lakini pia unaweza ukaangalia baharini kwenye fukwe kunakuwa na mkusanyiko wa chupa na kuweka muonekano wake kutokuwa mzuri na kuweza kuzuia hata watu kwenda kupumzika kwenye fukwe, lakini hata watalii kwenda kutembelea fukwe zetu. Kwa kuna madhara kama ambavyo madhara mengine ya taka ngumu yasiposimamiwa ipasavyo katika mazingira yetu, kwa sababu kama zilivyo plastiki zingine, hata chupa za plastiki haziozi ikiachwa kwenye mazingira. Kulingana na sheria ya usimamizi wa taka ngumu, kanuni za 2009, ni jukumu la anayezalisha kuhakikisha kwamba taka anayozalisha katika sehemu yoyote, iwe ni nyumbani, iwe ni viwandani, ni wajibu wake kuhakikisha kwamba hizo taka zinasimamiwa kulingana na miongozo iliyopo. Kwa wenye viwanda na hasa wanaozalisha chupa za plastiki, chupa za maji, vinywaji, juisi, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba kwa mujibu wa sheria ile taka inaondoka katika mazingira. Na ndio maana chupa wanazozalisha zinarejelezeka. Kwa hiyo unakuta kwamba yeye amezalisha, kwake imekuwa taka, lakini imekuwa malighafi kwa mtu mwingine.
Changamoto hiyo katika mazingira inaondoka moja kwa moja. Hii ni katika taka zote. Kama Watanzania tuwe na utamaduni wa kutotupa taka ovyo. Haijalishi inaoza au haiozi, kwa ajili tu wa muonekano wa mazingira. Ukizalisha taka, peleka mahali ambapo ni sahihi. Kuna sehemu za kutupia taka sehemu mbalimbali, iwe ni maofisini, mahali popote ambapo umezalisha taka, basi tusiwe na utamaduni wa kutupa ovyo. Wengine hata anakusanya taka mahali analipwa na hela, lakini badala ya kupeleka mahali husika, kwa kuogopa gharama, anatupa tu sehemu yoyote. Kwa hiyo niombe tu nitoe rai kwamba tusiwe na utamaduni wa kutupa taka ovyo, kuweka mahali ambapo sipo palipopangwa kwa ajili ya kuweka taka.
Kazi ya uokotaji na ununuaji wa chupa za plastiki kumesaidia sana katika usafishaji wa mazingira, hivyo tunapaswa tuwe makini katika kulinda na kutunza mazingira yetu ili mazingira nayo yaweze kututunza. Imeandaliwa na kusimuliwa na Mkwaji Masatu.